Unajua brother ni nini? Nilikuwa kweli naenda kuchukua gongo hapo Matejo. Wakati naenda nimepata lift, wakati narudi nikakutana na hiyo burungu ya uchali yangu, lakini sijafanikiwa kuchukua mzigo, nimeacha hadi hela yangu. Nikakutana na uchali yangu mwingine wa Ngulelo, maana nitaka na kidala ndio na kidala kuchukua gongo, nikaenda nikakuta gongo inachemshwa bado haijaiva. Nikamwambia nakuja naenda kuchukua nani, naenda nyumbani nitakuja baadaye jioni. Nikamwachia 15,000 ambapo gongo inauzwa 7,500, 7,500, 7,500. Wakati tunarudi naambia mimi naishia Ngulelo, akasema aje tupitie hapa chini kwa rafiki yangu. Akapita njia hapa kona. Akakutana na mdada mmoja hapa hivi anapita yuko na kibo, yuko na simu ya taje. Akampetua na mkono wa kushoto. Alafu akavuta mbele, alipokuwa anakimbia hapo mbele kuna taxi nyeupe ilikuwepo, ikambana, akaruka, akaja huko daraja. Na mimi nikawa namfuata huko huko, na mimi nikaruka nikawa namfuata, maana ikibaki na mimi naweza nikapewa kesi ya mbuso yangu. Lakini bahati mbaya nzuri ndio hivyo, sijaenda popote, ndo kaenda. So mimi yeye ndo alikuwa na zumuni lake kichwani kwake, mimi niko na zumuni langu, mimi natafuta mimi tu hela yangu mimi. So yeye alikuwa na nia kwenye kichwa chake. Danganyi brother, nisikilize vizuri situation. Wakati unapita hivi, yeye akaona simu dada watu anachati ameiachia, akapetua. Alipopetua gari kakataa kutembea mbele.
Sasa ni kwa nini?
Nini amefanya kwenye kichwa chake yeye mwenyewe, hajanishirikisha.
Sasa kama hajakushirika mbona ulikimbia?
Baada ya kuchukua simu nikaona na mimi nikibaki nitajumlishwa, naweza nikafanywa na mimi pale na kati sijafanya chochote.
Na pikipiki ni ya nani?
Ya huyo huyo jamaa.
Wewe mlitokea wapi?
Mimi nimetokea Tejo, nikakutana naye njiani
Na gongo mlikuwa mnaenda kuchukua wapi?
kwa mama mmoja pale Tejo. Nataka kuchukua kila siku gongo mimi.
Yaani mnatoka Matejo mnaenda Matejo.
Yaani natoka Tejo naenda Ngulelo. Nauziaga gongo Ngulelo.
Sasa Ngulelo na huku kwa Shabani mmekuja kufanya nini?
Huku amepita huku anasema anaenda kwa chali yake, alafu anapita ile njia ya rough road kutokea Ngulelo.